Vidogo. Tushampiga mtu goli 7 unashangaa 6. Vitu vidogo. Kuna jingine?
Lakini mlivyoanza klabu bingwa sivyo mlivyoitinga robo finali.
Hiyo ndio kawaida ya Simba. Tunaenda kama hatuendi, kama tuondoki vile, kama tuwafungi vile. Mwisho wa siku ndio hivi. Yaani sasa hivi hakuna mtu ambaye atatamani kumaliza na Simba kwenye dimba lake la nyumbani akiwa anaitaka robo finali ama anataka nafasi nyingine. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tulichotoa hivi ni onyo. Na hii ni hatari kwa watoto wote wadogo wadogo. Yeah.
Kwa pila hili Kay Mziwanda, mlikuwa mnasema Simba Sports Club mnaitaka nusu finali. Sasa unaiona wapi Simba Sports Club?
Kwanza sisi tumetimiza wajibu. Leo ni wajibu wetu wa kutinga tu robo finali. Sasa rasmi tunaanza kuyafuata malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu 2023 2024 ambao ni hatua ya nusu finali. Yeah.
Ndio. Vilabu viwili kutoka Tanzania vimetinga robo finali. Wewe umejisikiaje na mtani akiwa naye ametinga kwa baada ya miaka mingi sana, mwaka 1977 kama hivi nadhani.
Kwanza ashukuriwe Mohamed Dewji, lakini pia nchi yetu imepata heshima kubwa. Hongera kwao na hongera kwetu ambao tumezoea kuishi kwenye maisha yetu. Wao kitambo sana, kitambo. Yaani kama ni ugwadu walikuwa na ugwadu kweli kweli. Sisi tumeelewana vizuri. Yeah, kwa hiyo tunapongeza kwa sababu ndio nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili katika hatua ya robo finali. Yeah.
Turudi uwanjani leo, man of the match unampa nani leo?
Wachezaji wangu wote wamejituma sana. Yeah, Mwamba Lusaka ametengeneza nafasi mbili kama sio tatu. Ya Ladack Chasambi, mwalimu amemwamini. Alimwamini kutoka kwenye mechi ya TRA akafanya makubwa. Leo amemwamini na amefunga. Kwa hiyo congratulations kwa kila mchezaji ambaye amesababisha Simba imeenda hatua ya robo finali, imetimiza wajibu wake wa kuingia hatua ya robo finali.
Ndio, turudi kwa upande wa kocha Benchika akiwa anaongoza kikosi mpaka leo hii anaendelea kuaminiwa na anapata ushindi wa hali ya juu. Wewe unazungumzaje?
Kwanza ni mwalimu wa viwango. Tulivyomleta Benchika, Benchika sifa yake inaonekana. Wala hutakiwi kutumia laptop wala kompyuta kusearch CV ya Benchika. Inaonekana, inajulikana. Kwa hiyo tulivyomchukua tulikuwa tunamchukua mwalimu ambaye tunajua tunamchukua mwalimu wa viwango vya aina gani na nini ambacho tunataka. Huyu Benchika tunaitaka atufikishe hatua ya nusu finali ambayo ndio hatua pekee mimi nitakuwa mke wa mtu. Umenielewa? Nitaolewa.
We, unatibia siri.
Shatangaza yani Simba ikiingia nusu finali mimi ndio siku naolewa hiyo hiyo.
Kay Mziwanda.
Hifadhi hiyo clip.
Wanasema save the date.
Weka hiyo clip siku hiyo hiyo. Yaani haijalishi mtu kanipenda, hajanipenda.
Unavaa shera.
Vyovyote tu vile akitaka ndoa ya ubani ya mashehe na nini, sio Waislamu, ndoa ya ubani inapita pote la kote. Sio, umenielewa?
Ndio, nasema kwenye kuvaa gauni hapo.
Hapo sasa tutakubaliana mimi na bwana harusi. Tunaweza tukaoana hata tu upo uwanjani hapo. Mashehe kibao hapo, ubani tu.
Nguo tuwaachie wengine.
Nguo tuachie wengine.
Ndio.
Ili mradi jambo la heri limepita.
Kocha Benchika amekuja leo na kitu cha tofauti sana pale kati. Mimi sijamuona Mzamiru kuanza wala Kanuti kuanza.
Yes. Ameanza Babakari. Jina gumu huyo huyo.
Babaka.
Ameanza huyo, ameanza na Fabrice Luamba Ngoma, ameanza na katikati ndo amecheza Fabrice na
Yes. Na kuna ameanza Fabrice, amekuja kati pale amecheza Babaka.
ni hao pembeni akamtupa Chama, akamtupa Saido.
Wawili.
Ase.
Akaja yes, beki kulia na kushoto zile zile Zimbwe na Shomari.
Wale bwana wakisema wanazeeka atakuwa wanawaloga wale.
Lakini kuna watu waliongea sana.
Leo walikuwa kama watoto, leo walikuwa kama na miaka 17. Leo Kapombe alikuwa, yani alikuwa vizuri balaa.
Mimi Said ndio.
Yeah.
Umemwacha Saido, nimemtazama leo kwa jicho la tatu.
Yes.
Walikuwa wanambeza sana kila akikamata mpira, lakini leo ameonyesha performance nzuri sana.
Nafikiri watu wanasema maneno wao pia ni watu wa mitandao na mara nyingi watu wanaongea. Nafikiri yeye pia ni binadamu, anamiliki Instagram, anaangalia kwenye mitandao namna ambavyo watu hawamsemi, watu wanaona namna mpira ni mchezo wa wazi. Ya, unacheza hadharani watu wanaona. Yeah.
Nikurudishe juzi Kay Mziwanda, mmetinga kwenye hamasa na mwendo kasi. Hamasa hii imelipa mpaka sasa.
Yaani sisi tukisema sisi kila tunapotoa mguu wao ndo atakapokanyaga.